Daktari huko hapa lakini tunataka kusikia neno lako dogo, maneno machache kuhusiana na tukio hili. Tukio ni mkutano wa wadau kujadili mkakati wa kitaifa wa maandalizi ya mashindano ya AFCON 2027 pamoja AFCON Tanzania na kuwepo. Wewe unazungumza nini kama influencer kijana wa Kitanzania mzalendo kuelekea kwenye mkutano huu?
AFCON imeshafika na AFCON ni fursa. Kwa hiyo kila Mtanzania kwa nafasi yake anapaswa kuhamasika na kushiriki kwa moja kwa 100% kwenye jambo zima la AFCON, na ndio maana sisi tuko hapa kama wadau kuhakikisha kwamba nchi inatulia, nchi inahamasika kuelekea mchezo mkubwa huu wa mashindano makubwa ya AFCON. Tumepokea, tumekubali na AFCON inakuja, tunawekea mikakati ili mashabiki waweze kwenda wengi uwanjani na waweze kuisherehesha AFCON, na ikiondoka basi iache alama Tanzania kiuchumi na kibiashara, lakini pia kiutalii pia tunapozungumzia sports tourism. Ndio sasa wakati wake huu. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kupanga mikakati sisi na serikali na wadau kujua kwamba tunafanya nini kuelekea AFCON ili tuweze kutisha zaidi ya Morocco ambao walichofanya.
Nataka uniambie kitu cha mwisho. Tanzania tunasifika sana kwa kupenda mchezo wa mpira na tunatambulika zaidi kwenye klabu zetu kubwa za Simba na Yanga na timu zetu za taifa zinapocheza. Unaweza kukadiria tutakuwa na kitu gani kipya hasa nyinyi ma-influencer ambacho kitafanya mashabiki wa Tanzania washangilie sio tu Tanzania ikicheza, hata mataifa mengine ambayo yatakuwa sio Tanzania, ili ile maana ya mashindano ya AFCON kuletwa Afrika Mashariki iwe na picha. Tumeona Morocco kila mechi wanaingia na wanashangilia hata kama sio Morocco ikicheza. Unafikiri nini kifanyike?
Sisi cha kufanya kwanza ni hamasa ya mtaa kwa mtaa, hamasa ya nyumba kwa nyumba, hamasa kuanzia mashuleni, kwenye vyuo, pamoja na hamasa ambazo tutafanya kwenye social media. Kila mmoja aweze kujua habari za AFCON ni nini. Kuna wengine hata AFCON hawajui, na kuwa influence watu watoke majumbani kwao kuja viwanjani. Sisi kama sports influencers tumeandaa watu zaidi ya 1500, tutakuwa na eneo letu la kuimba wimbo mmoja, ni kuzungumza lugha moja na kupata aina moja ya ushangiliaji, kitu ambacho kita influence watu na kitaleta hamasa ndani ya uwanja.
Okay, asante sana Dr. Mo.
Njoo nichukue video.